Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na aibu ambayo imemkuta Diamond Platnumz. Bwana, hiki kitu kilichotokea kwa ukweli ni aibu ya hali ya juu, kwa sababu muda wote huo watu walikuwa wanadhania kama vile ni chuki binafsi au ni vitu ambavyo watu wanavitengeneza mitandaoni, lakini kumbe ni vitu ambavyo ni live na ni fact kabisa na ushahidi kama unavyoona hapo katika video ni kwamba ni aibu kiukweli. Watu ni wachache sana ambao wamehudhuria katika show ya Diamond Platnumz ambayo imefanyika kule Denver, na sio Denver peke yake, pia vile vile katika jimbo lingine ambayo ni Arizona. Sasa huko Arizona kilichotokea ndo aibu mara mbili. Nitakuletea hiyo update. Hii sio mara ya kwanza, hii ni kama mara ya pili. Mara ya kwanza ni kwamba Diamond alikwepa moja kati ya show ambazo zilishawahi kutokea kule Los Angeles, Marekani, California kule, ni kwamba mambo kidogo hayakuwa mazuri, mauzo ya tiketi yalikuwa ni machache mno. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha kabisa live kwamba watu watakuwa wachache ambao watakaohudhuria katika show hiyo ya Diamond Platnumz kule Los Angeles. Hivyo basi akaamua kucancel asiende tena katika hiyo show, na of course watu walipata refund. Nikisema refund inamaanisha kwamba watu walirudishiwa pesa zao. Baada ya hapo Diamond akaenda kuperform katika lile tamasha la All African Music Festival ambalo lilifanyika pale Dubai. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba alivyorudi sasa ndipo akaenda kuperform huko Denver, na ndo kama hivyo unavyoona ukumbi ulikuwa uko wazi kabisa, watu ni wachache na walisogea pale mbele, kitu ambacho ni cha kusikitisha ukizingatia kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wamedumu sana katika game ya Bongo Flava kwa takriban zaidi ya miaka 13 katika game, na bado anashindwa kujaza kule Marekani. Hatujajua sababu ni nini, bado hatujajua hilo, lakini wewe pia unaweza ukaweka sababu zako kwamba unahisi kwa nini show za Diamond Platnumz kule Marekani zimebuma kiasi hiki, ukizingatia kwamba yuko katika game kwa muda mrefu. Ni moja kati ya wasanii ambao wana sifa kubwa sana Afrika, yani yeye wigo wake ni mpana sana kuliko msanii yoyote yule kutokea Tanzania, lakini kwa huku Marekani imekuwaje namna hii, watu wamekuwa wachache? Au ndo vile tena wananyang'anyana mashabiki na Harmonize Konde Boy kwa vile wote wako huko Marekani. Sasa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wanajiuliza, lakini video hizi bwana zimesambaa sana sasa hivi mitandaoni. Ni kwamba kila unapoingia unakutana na video ambayo inahusiana na watu wakikandia au wakionyesha ushahidi wa show ya Diamond Platnumz jinsi ilivyobuma. Lakini ukiachana na hilo sasa, H Baba bwana amefunguka mazito sana kuhusiana na hiyo show. Amepost moja kati ya video ambazo zinaonyesha matokeo hayo ya hiyo show ya huko Denver, ambapo kuna video katika video hiyo, video yenyewe kwanza ambayo imepostiwa ambayo inaonyesha hivyo watu wako wachache, ilikuwa ina caption ambayo inasomeka kwamba "You guys made fun of Harmonize", yani kwamba nyinyi mlikuwa mkimcheka Harmonize. Look now Diamond Platnumz, how many people he got? Anasema kwamba sasa hebu tazameni katika show ya Diamond Platnumz amepata watu wangapi? Was like 150 people. Alafu akacheka sana, laugh my ass off, amesema hivyo, yani akimaanisha kwamba yani hawa watu waliohudhuria katika hiyo show is not more than 150 people, yani watu waliohudhuria katika show ya Diamond Platnumz huko Denver Marekani hawazidi watu 150. Arizona we did not, Anasema kwamba Arizona we did not care about Diamond Platnumz. Wanasema kwamba ni huko Arizona ni kwamba watu hawamkubali kabisa Diamond. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Inasemekana kwamba huko Arizona watu hawajali kabisa kwamba Diamond ni nani na wala hawana habari wala hawajali kwamba yani hawamkubali Diamond in short. Hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini hiyo sio caption pekee ambayo imesambaa, kuna caption ya pili tena ambayo na yenyewe pia imesambaa mitandaoni, na yenyewe pia ilikuwa inaelezea kuhusiana na hiyo hiyo show ya Diamond Platnumz ambayo imebuma kwa kiasi cha kusikitisha. Yaani imebuma mpaka inasikitisha. Wameandika kwamba Diamond Platnumz 150 people, alafu akasema pale Phoenix with the best. Wakisema hivyo yani watu wanasema wanaonyesha kabisa kwamba ni kama vile Diamond sasa hivi wamemchoka. Na of course hapo hiyo show unavyoiona hiyo sio kwamba namna gani vipi hapo Diamond alikuwa anaimba nyimbo ambayo inaitwa nadhani unaijua ni nyimbo ya Baba Lao, na ndio hiyo nyimbo ambayo ilikuwa ina perform hapo. Ngoja nikuwekee sauti ili uisikie kidogo.
Kushindana nasi hata wakiungana matusi kututukana.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kime happen.
Simba Babala.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kimetokea na ni kitu ambacho kiukweli kimesikitisha sana, na hiyo ndo moja kati ya update ambazo zimesambaa sana leo huko Instagram. Kila unapopita ni kwamba lazima utakutana na hiyo post ikiwa inaonyesha watu wachache sana ambao wamehudhuria katika show ya Diamond Platnumz. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba H Baba akaweka caption sasa baada ya kupost hiyo akaweka caption yake ambayo inasomeka kwamba pole sana, mwambieni Baba Levo anayewadanganya kwamba eti Marekani unajaza, anawadanganya watu wa Instagram tu. Najua nauli ya kurudi mpaka sasa hivi, najua nauli ya kurudi mpaka sasa hivi, mnipigie simu niwaombee kwa big promoter wa Afrika huko Marekani DJ Storm 6, ombeni radhi kwa mlivyodanganya mnajaza show Marekani, poleni sana, msije mkazamia huko, rudini tu mpige show za birthday na vipaimara huko kwa kina huko Marekani ni kwa kina Harmonize. Najua hamjala leo siku ya tatu, hamna hela, mmekonda balaa, rudini tu, hali mbaya huko, njooni mje mjilie sato huku Mwanza. Kesho naendelea asubuhi tu mkimwaga mboga na mwaga ugali. So hayo ndo maneno ambayo ameandika H Baba kuhusiana na hiyo show ya Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi tunaona kwamba H Baba bwana alikuwa ametulia kimya kwa muda mrefu sana, lakini tokea hizi video zianze kusambaa bwana H Baba amepata point ya kuanza kuzungumza mitandaoni. Nadhani sasa hivi bwana anaweka tu madongo na kumkandia vilivyo Diamond Platnumz. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Hii ilikuwa ni show ya huko maeneo ya Denver huko Phoenix, Arizona. Watu wamemkataa kabisa Diamond. Na sio show hiyo tu, show ziko nyingi mno ambazo H Baba ameamua awe anaendelea kuziposti na kuonyesha kabisa kwamba watu ni wachache. Na kuna kitu kingine cha aibu zaidi ambacho kimejitokeza cha msingi leo, kuwa karibu na channel yetu tukuletea update zote, kwa sababu tutakuwa tunaziweka hapa hapa on the spot, hakuna kukwepesha kwepesha, hakuna kudevela wala nini. Update zote ambazo zimetokea na aibu zote ambazo amekutana nazo Diamond Platnumz huko Marekani utakutana nazo hapa katika channel yetu. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu, na pia vile vile kwa hiki kilichotokea, hebu weka maoni yako kwanza katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Na ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili uwe unapata notification kila tunapoposti, na pia vile vile maoni yako tunayachukulia seriously sana na tunasoma kila comment. So kuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.